Mtibwa, kitendo cha wao kushinda goli 3-0 dhidi ya Tabora kimetuvuruga kweli kweli na kimetuonyesha kwamba tunakwenda kwenye mechi serious kweli kweli. Hawa watu wamepania kubaki ligi kuu na sisi tumepania kutwaa uchampioni.
Dakika 90 Mtibwa yalizamisha Yanga kwenye mashamba mio. Inawezekana kaka, mwache aseme, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua.
Ally Kamwe, mbona kama umeingiwa na hofu hivi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Mtibwa kwa sababu ya kiwango tu walichokionyesha dhidi ya Tabora?
Hiyo hofu nimeingiwa na tahadhari. Unajua mwishoni hapa
Sasa nimkaribishe kijana wangu Ally Kamwe, anakuja kwa baba. Nasema karibu Ally Kamwe.
Sasa mwisho wa mwisho kumsikiliza alikuwa ni Zakaria Thabiti Zaka za kazi, lakini alikuwa analia kwa nini watu wameshawapa Yanga ubingwa wakati bado mbio za ubingwa zinaendelea kwa hivi sasa na kila mmoja anacheza mechi zake kwa hivi sasa. Yaani swali ambalo alikuwa anauliza kwa nini watu wanasema Yanga ameshakuwa kama bingwa wakati bado hajatangazwa yeye ni bingwa wa ligi kuu.
Na inazungumziwa tu washindi wa pili. Kwa nini?
Hilo ni swali ambalo pia
Ina maana Azam bado hao wanautaka ubingwa.
na Yanga wenyewe
tunakwenda Morogoro kucheza na Mtibwa Sugar. Mtibwa, kitendo cha wao kushinda goli 3-0 dhidi ya Tabora kimetuvuruga kweli kweli na kimetuonyesha kwamba tunakwenda kwenye mechi serious kweli kweli. Hawa watu wamepania kubaki ligi kuu na sisi tumepania kutwaa uchampioni. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, na kama kuna maana Yanga aliamini Mtibwa ni daraja la sisi kusogelea ubingwa kirahisi, nimwambie ajipange upya kwenye kuiombea dua timu yake, ajipange upya kwenye kuisupport timu yake, kwani shughuli bado haijamalizikana, wanaitaka mechi. Twendeni tukaonyeshe ukubwa wetu na utayari wetu wa kubeba uchampioni.
unaposema pengine kwanza mnakutana makao makuu, hamkutani kwenye migahawa, unamaanisha nini? Kwani kina nani wanakutana kwenye migahawa?
Ziko timu hazina address zaidi ya Google. Ziko timu ambazo address yake unaipata Google pekee, lakini kiuhalisia hawapo hapo. Kwa hiyo wakitaka kukutana watafuta mgahawa wakutane waweze kuzungumza. Sisi tushavuka huko chini ya Engineer Hersi Said, kiitwa Yanga address yake hata hapo ndugu yangu Kilumanga huwezi kupotea, unakuja direct Jangwani, makao makuu ya club. Kwa hiyo tutakutana pale kesho, ni kwetu, lazima tukazungumza kwa kujiamini, ni kwetu, hatujapangiwa na mtu, ni kwetu Yanga. Tutakutana pale kesho kujiandaa na safari ya kuelekea Morogoro.
Lakini Ally Kamwe, mbona kama umeingiwa na hofu hivi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Mtibwa kwa sababu ya kiwango tu walichokionyesha dhidi ya Tabora?
Hiyo hofu nimeingiwa na tahadhari. Unajua mwishoni hapa mind ya wanayanga wengi kwamba shughuli tayari imemalizika, lakini sio kweli za kutafuta. Ingekuwa kwenye mechi zinazofuatia tunacheza na mai wetu, mimi ningeambiwa wanayanga tuandae suti, tuandae kanga, sherehe za ubingwa, mbele yetu kuna kibonde. Lakini mbele yetu yuko Mtibwa Sugar ambaye anataka kubaki ligi kuu na anacheza nyumbani kwake. Hivyo lazima twende kwa tahadhari, twende kwa nguvu kubwa, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri pale Mtibwa, alafu tafute pointi moja iliyobakia tuweze kutwaa uchampioni. Na nikiangalia ligi ilivyo, ndugu yangu Kilumanga, kuna uwezekano mkubwa sisi baada ya kupata matokeo mazuri inshallah ligi ya Mtibwa tukaubeba uchampioni tukiwa tumekaa nyumbani. Sioni kama kuna timu inaweza ikatufukuza mpaka mwisho. Kwa hiyo wanayanga waje tumalize padogo palipobakia hapa.
Unaona katika michezo yenu iliyosalia, katika michezo miwili mnaweza kutangazwa ubingwa ukiangalia kikosi cha Yanga kwa sasa?
Unaweza ukapatikana kwenye mchezo mmoja tu Kilumanga, mmoja tu, kwa sababu nyuma yetu anayetufukuza huwezi kumchukulia dhamana, ndugu yangu, huwezi kumchukulia dhamana. Huyo ni wa pwani na bara, muda wote unaweza kasikia amelimwaga. Sisi tukachukulia ubingwa mechi moja tu. Kwa hiyo sisi focus yetu sasa hivi kwanza ni huu mchezo, tukiuchukua huu, mimi na uhakika kwa safari imemalizika.
Unamaanisha wana tripu moja gereji, tripu moja shamba?
Tena bora useme hiyo shamba kuwe na faida. Tripu ni gereji tu kaka, ikija na kuja mjini kidogo inaonekana inautena gereji. Haijafika hatua kwenda shamba kuanza kuzalisha mazao ndugu yangu.
Mechi yao ya mwisho wamefanya vyema dhidi ya Azam ambao wako vizuri nao.
Chaneli 103 hiyo ndugu yangu.
Haya, huyo ni Ally Kamwe kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na kikosi chao ambacho kinaanza safari kesho, na amesisitiza kwamba safari ambayo wanaianza kesho wanatokea makao makuu, sio kama wengine ambao wanakusanyana kusanyana.
Amesemaje? Amepigaje hapo?
Sasa majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe ambaye unaisikiliza kwa hivi sasa. Ni kina nani huo wanakusanyana kusanyana na kusafiri? Sio Yanga amesema. Maneno ya Ally Kamwe, tripu moja shamba, tripu moja gereji.
Kuna sehemu wanasema ukitaka
Anasema wale ambao wanawafukuzia hawaaminiki, yani usiwekee dhamana.
Hawaamini. Hapo hapo wanamzungumzia nani? Maana yake wanawakimbiza ni wengi, Azam, kuna Simba.
Yani kama una bet unatengeneza mkeka wako na SportPesa, basi anakwambia weka kwenye draw hawa ambao wanawafukuzia Yanga kwenda sema, wakimfunga Mtibwa wanabakisha pointi moja ya kutawazwa kuwa mabingwa kwa mara nyingine. Tobias Kifaru, Liga la Mbwike, umemsikia Ally Kamwe, na huu utakuwa ni mchezo wa aina gani hiyo Jumatatu?
Nimemsikia kijana wangu Ally Kamwe, ni vijana wangu, familia ya Tobias Kifaru, ana haki ya kuzungumza. Babu anaizungumzia klabu ambaye ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na wanatamani kutoa ubingwa kwa mara nyingine, kuitwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo ni familia yangu. Kwa niseme tu kwamba kwanza nimkaribishe kijana wangu Ally Kamwe, anakuja kwa baba. Nasema karibu Ally Kamwe. Tunacheza mchezo wa ligi.
Yani Tobias Kifaru, Ally Kamwe alichosema ni Mtibwa mnaenda kuwa sehemu ya kuwachangia zile pointi ambazo watakuwa wamebakiza pointi moja kuwa mabingwa kwa mara nyingine tena.
Ndio. Anasema yeye si kijana wangu bana. Ana uwezo wa kusema sababu hakuna mipaka. Lakini kwangu nasema kwamba unacheza na Yanga Jumatatu saa 10 kamili ya Mei 13, mchezo wetu wa ligi. Na itakumbuka Mtibwa tuko kwenye nafasi mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tuko kwenye nafasi ya 16 kati ya timu 16, tukishika na pointi, tukiwa na pointi 20 sasa, na tunahitaji pointi 26, 27 tuwe sehemu salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, angalau tutoke kwenye nafasi mbaya. Kwa nguvu kubwa sana tukielekeza kwenye mchezo wetu ambao tunakwenda kucheza Jumatatu ya Mei 13 saa 10 kamili. Yanga anasaka nafasi, anasaka pointi 3 ambazo zitamwezesha yeye kuwa kwenye nafasi za juu kabisa kutoa ubingwa ligi kuu. Mtibwa tuko nyumbani tukicheza mchezo wetu wa ligi kwenye mashamba yetu ya miwa.
Kwa hiyo utakuwa sehemu ya kumchangia hizo pointi anazozitafuta, kwa sababu anatafuta pointi 4 kwa hivi sasa.
Alisema hivi dada yangu Christina yule Mwagala wa Tabora United, nikamwambia sawa bwana, zungumza unavyoweza wewe, lakini unavyozungumza utaniuzi, na ukiniuzi nikikasirika basi atakutokea mabaya. Na ndio aliyomtokea Christina, ile binti mdogo sana ambaye anaisemea Tabora United, wafuga nyuki Tabora. Nilivyokasirika nikamwambia na kuadhibu sasa, goli 3 zinakutosha. Hana cha kusema.
Unamaanisha unaenda kumwadhibu Yanga?
Niseme kijana wangu Ally Kamwe ni familia Tobias. Vijana wangu hao.
Unaenda kumwadhibu Yanga?
Lengo langu ni kumwadhibu asiruke kwenye mashamba ya miwa, aweze kuzama kwenye bloku za miwa.
Lakini ukipima kwenye uwezo wa vikosi unaona hilo linaweza kutimia?
Kaka, mchezo wa mpira unachezwa na binadamu, na binadamu yote ana ukamilifu hata kidogo. Nikwambie Chirumanga, unaweza ukajiamini sana ukafanya kosa, mimi nikachukulia ile kosa nikakuadhibu. Dakika 90 Mtibwa alizamisha Yanga kwenye mashamba ya miwa. Inawezekana kaka, mwache aseme, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua.
kwamba nani anacheka nani analia.
Tunakubaliana mpira unadunda lakini sio kwenye matope.
Nasema tusubiri dakika 90 bwana, siwezi kubishana sana na vijana wangu, isipokuwa mimi nitatenda ile kile ambacho ninakifahamu kwamba mchezo wa mpira una makosa yake.
Sawa.
Unaweza ukasema unajiamini sana, we huna remote bwana ya kucontrol kila kitu, lazima kitapwaya tu. Mimi naweza nikakuadhibu kitwaya.
Sawa Tobias Kifaru, mbona kama unazungumza huku ni mnyonge, unatia huruma.
Siko kwenye nafasi nzuri sana, kwa hiyo sitaki niseme sana, nitazungumza baada ya dakika 90. Wakati nikisema pointi 3 sasa nimezichukua kutoka kwa mabingwa ambao wanasema wanataka kutoa ubingwa kwa mara ya tatu. Baada ya hapo ndipo nitazungumza. Sasa hivi siwezi nikabishana na watoto kina Ally Kamwe, siwezi nikabishana nao, wana uwezo mkubwa wa kusema sababu wanakuja. Mimi niseme karibu Ally Kamwe kwenye mashamba ya miwa, sababu ni familia yangu, ni watoto zangu. Kama mimi singeanzisha wangekuwa wapi hao?
Sawa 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 Tobias Kifaru.
Kwa hiyo lazima watambue. Ndio.
Haya, alikuwa ni Tobias Kifaru Ligalambwike akizungumza kutoka katikati ya mashamba ya miwa kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanavyowakaribisha Dar es Salaam Young Africans katika
Ligalambwike.